Huyo mganga ameenda wapi? Hivi nauliza swali. Hivi yeye hajui ananipotezea muda? Niko na makazi nyingi za kufanya.
Anauliza uwepo wangu ni nani? Wewe nani? Nakuuliza swali. Aliyekutuma hapa ni nani?
Haufai kujua.
Ah. Eti sifai kujua eh?
Ndio.
Unajua hapo uliko. Uko katika himaya yangu. Je, unajua hiyo? Kijana, ni nani amekutuma?
Hivi hufai kujua.
Ama kweli wewe ni mjinga, na aliyekutuma hakutakii. Aliyekutuma hana haja na maisha yako eh? Unajua mimi ni mimi na mimi ndiye na ambaye niko. Hii hapa ni himaya yangu.
Hivi nauliza swali, uko wapi?
Eti waulize mimi niko wapi?
Ndio. Hivi nataka kukuona.
Je, una hakika kwamba unataka kuniona mie?
Ndio.
Ah. Basi mimi ni huyu hapa.
Hivi watokelezea wapi wewe?
Hata usiwe na shauku. Umetumwa na nani?
Hivi lilo swali jiulize wewe.
Ah. Mzee Itolo ndo amekutuma kumamai, sio? Umetumwa kutoka baharini, kutoka Malindi, sio? Ah, kiburi yenu nyinyi Wachaga tunaifahamu. Kiburi yenu mimi naifahamu. Hilo unapaswa kujua kwamba toka nianze kuifanyia mizimu kazi nikiwa na umri kama wako mpaka hivi sasa, wafikiri nimekula mioyo ya watu wangapi? Nijibu wewe Kiokote.
Hivi usitake kujua wewe.
Basi nisikilize na nisikilize kwa makini. Mbwa wewe, kumbavu zako mshenzi, mtoto Kiokote. Nisikilize na nisikilize kwa makini. Nenda ukamwambia yoyote na ambaye amekutuma kuwa ajitie dole mkunduni. Mimi hawezi kanitishia. Unanielewa?
Hivi hadi wewe shida yako nini?
Uliza shida yangu.
Ndio.
Shida yangu ni kuwa nyinyi Wachaga, wewe kuanzia wewe na mzee Itolo ndo mnaniona kama matako yenu.
Hivi si hatuwaogopi nyi waganga, tumeshazoea.
Eti wasemaje?
Hivi nyi hatuwaogopi nyinyi. Ba.
Basi sikiliza na nisikilize kwa makini sana. Ni kwa kuwa tu wewe ni mtoto mdogo na hata mwili wako nyama yake haiwezi kanitosha mie. Ndiyo ujasiri wako Ni ujasiri na ambao unautumanika, ila nenda akamwambia yule na ambaye amekutuma kwamba mimi sitishiki. Ambia mzee Itolo ndo kumamae anfuate mimi, asifikiri ya kwamba mimi ni shoga yake. Mimi naye hatujuani, mimi naye ni kama maji na damu, hakuna popote na ambapo tutawahi kutana, hakuna. Na kama ako na haja sana anifate mimi hapa, aache kutuma vinyangarika vidogo kama wewe Manina. Basi kama uko na ujumbe na ambao umetumwa uje uniambie, nieleze, la sivyo uache kunipotezea muda wangu, uondoke hapa.
Aliye.
Naam, najua kwamba mnahitaji kumpata mtoto huyo, nami pia hakuna aliyekueleza kwamba mimi hapa nimeketi tu, hakuna kitu na ambacho nakifanya kuhusu jambo hilo, ila mkizidi kunitia dole mtakuja kujitafutia mtoto huyo nyinyi wenyewe. Basi nenda akamwambia mzee Itolondo ya kwamba kazi tayari nimeianza. Nenda
Malkia, Malkia, Malkia.
kumamako, ondoa hizo viatu vyako, ndakugeuza mbuzi kumamae.
Pole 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 pole. Pole mzee wa mababu, pole. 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 Niko hapa kufikisha ujumbe. Niko hapa kufikisha ujumbe. Usinikasikie mzee wa mababu, pole. Pole.
Hivi wewe unajua mahali hapa ni mahali pa mizimu, ni mahali patakatifu.
Pole. Pole babu, pole.
Je, unajua hiyo?
Pole, pole babu. Nisamehe.
Nimekuuliza swali, je, unajua hiyo?
Nisamehe. Najua, najua mzee wa babu. Pole.
Kisha kumamae wewe wajua waja tu hapa na viatu vyako hivi, hauna akili.
Pole.
Umetia akili yako mkunduni au la?
Nisamehe, nisamehe mzee wa mababu.
Ah!
Nisamehe, nisamehe.
Manina, njoo hapa.
Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.
Haya. Umefuata nini?
Nimekuja kufikisha ujumbe.
Ehe.
Msione kuwa nimekawia sana.
Ndio.
Ule msichana
Kwanza hata kuniambia nsione kama umekawia sana, nsione nini na umekawia. Hivi hata wewe wajua umekawia na niambia mimi nsione umekawia sana.
Pole mzee wa mababu, pole.
Hivi unajua kwamba mimi napitia mambo magani ili mtoto yako aweze kupatikana?
Pole. Nisamehe, nisamehe.
Umeshindwa na kazi.
Hapana, hapana mzee wa mababu.
Basi nini inafanyika?
Nilienda kumtafuta ule msichana na nikapata watoto watatu wanaweza kusaidia kupata huo msichana.
Alafu ukapata watoto watatu kisha
Nilikuwa nimekuja kuomba nguvu kadhaa ndio niongezee niende nikashika.
nguvu kadhaa.
Pole, pole, pole mzee wa mababu, pole. Pole. Pole.
Hivi wewe aliyekutuma ni nani? Aliyekuajiri katika kazi hii ni nani?
Mama Sifuna.
Mama Sifuna.
Naam.
Basi njoo hapa. Mama Sifuna alikueleza kuwa watu huwa wapewa nguvu hivi hivi.
Tulienda kutafuta msichana
Mlienda wapi?
sisi na vijana watatu. Kwa kukosa nguvu tulilemewa kufanikisha kazi. Na mimi ndiye nilipewa nguvu na Malkia, ndiposa nikabeba ule mtoto wa kwanza virahisi sana. Ingekuwa sina hivyo nguvu, hata mimi ningeanguka na wenzangu wale wa kwanza. Sasa kwa hivyo nimekuja kuomba nguvu kadhaa ndiposa nitimize kazi ile kwa urahisi.
Ehe. Unasema umejua mahali mtoto huyo yuko.
Nimepata wasichana watatu wanaweza nisaidia kupata huyo mtoto.
Umepata wasichana watatu watakao kusaidia kupata mahali ambapo mtoto huyo yuko.
Naam, naam, naam mzee wa babu.
Ambapo tayari unajua eneo na ambalo mtoto huyo yuko, ndio au la?
Wameshanifahamisha eneo.
Wamekufahamisha eneo.
Naam.
Basi nisikilize kwa makini sana. Kama umejua eneo hilo, kazi tayari umeikamilisha.
Leo unanielewa?
Ndio mzee wa mababu, nakufahamu.
Kamata! Nenda mpaka eneo hilo, kisha kuta hilo ndani ya boma hilo. Je, unanisikiliza?
Ndio mzee wa mababu. Ndio.
Kisha kazi yako utakuwa umeimaliza. Ila kumbuka, hakuna mtu yoyote na ambaye anapaswa kuona, maanake utaenda mida za usiku usiku.
Ndio. Ndio mzee wa mababu.
Kisha roho ya wale wafu watainuka na kuingia katika boma hilo. Kabla ya wewe kuondoka, hakikisha kwamba umeichukua jivu ya kivuli chako na ukatia humo ndani. Hiyo ni kinga. Je, unanisikiliza?
Nakusikiza mzee wa mababu. Nakusikiza vizuri sana.
Wakati utaondoka mahali hapa, utaongea na Mama Shifuna, kwa kuwa Mama Shifuna utampata huko. Je, unanisikiliza?
Nakusikiza mzee wa mababu, nakusikiza vizuri sana.
Manake unajua mpaka eneo na ambalo mtoto huyo utampata, basi hapo kazi umeifanya kazi nzuri, umefanya kazi nzuri, ila usifikiria kwamba jambo hili ni jambo rahisi. Je, unanielewa?
Nakusikiza mzee wa mababu, nakuelewa kabisa.
Kuna watu na ambaye wanawatafuta watu hao ni dada Sara, Hawa, Ivy, Omari na mwingine Hana. Na hao waonao hao si kitu, kwa kuwa hao ni binadamu wako na unyonge, hao ni binadamu wanaweza wakachoka, hao ni binadamu wanaweza wakakata tamaa. Ila sasa kuna mtume anaitwa Mtume Elisha, nanisikiliza, ule sasa ndiye na ambaye hapaswi kupatana na wewe.
Nakusikiza mzee wa mababu.
Je, unanielewa?
Nakusikiza.
Huyo ndiye na ambaye atafanya uchukue jivu yako kutoka kwa kivuli chako na uitie humo ndani. Hiyo ni kinga. Je, unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa wakati utadhihirisha kwamba kinga yako iko sambamba, saa 6 usiku utapokea ujumbe na utaenda katika lile boma. Ukishatupa chombo hicho na ambacho nilikupa katika boma hilo, kuna usaidizi na ambao utaupokea. Nimekueleza saa ngapi?
Saa 6
Saa 6 mchana usiku.
usiku mzee wa mababu, usiku.
Na kazi hiyo inapaswa kuisha kabla ya muda ya saa 9, ambapo utakuwa na masaa 3.
ya kukamilisha kazi hiyo. Je, tunaelewana?
Tunaelewana mzee wa mababu.
Na hakikisha kwamba hujazembea, kwa kuwa kazi hii hapa na ambapo tulikofika uliona kilichotokea wenzako. Basi usipokuwa makini kitakulamba. Tunaelewana?
Sawa mzee wa mababu.
Je, uko na swali?
Sina swali.
Kwa nini una swali?
Sina swali mzee wa mababu, sina swali.
Haya, kanyaga mguu kushoto, mguu kulia, ondoka hapo. Kumamae wafikiria kwamba kazi hii itakuwa rahisi. Mzee Tolo ndo aniona ni kama mimi matako yake, sio? Anataka kunitia dole mkunduni. Basi naye atajua mimi pia nani. Kumamae antumia mtoto huyo, mtoto huyo anaweza nikamgeuza kitoweo, ama anajaribu kiu yangu kumana zake. Basi vita vimetangazwa, itabidi tumeenda kupambana wazee kwa wazee. Mzee Tolo ndo naja.